Mambo ya siasa nyinyi muendelee naye. Mimi niko kwa mambo ya maendeleo, niko kwa mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya bangi, mambo ya pombe, kujenga kanisa, kujenga shule, kusaidia rais afaulu. Sisi tuko hapo. Wale nataka endelea na siasa waendelee, na ni sawa, lakini wakifanya ile siasa yote wanafanya, wanarudi huko ground, wanasikiza, wanapata mwelekeo, wasikuje kupotea. Because mimi naona wengi watakunywa maji. Si hata nyinyi mko na hiyo ripoti? Mko na hiyo, hata mimi niko na hiyo ripoti. Mimi ni mtu ya kusikiliza ground. Mimi sitaki kunywa maji. Hii kazi nilipata juzi na nilikuwa na haja naye. So lazima nichunge kazi yangu. Na njia moja ya kuchunga kazi ni kumheshimu tajiri yako. Na tajiri lazima umsikize anasema nini. So ukikaa unauliza tajiri yako, boss, unataka tufanye namna gani? Hapa naambiwa namna hii, nifanye nini? Hapa mimi nasukumwa nipitishe hii, nifanye ama nisifanye? Hapa ninaambiwa niseme hii, maoni yako ni gani? Wewe ndio mkubwa yangu. These are our bosses. Let's listen to them. And when you get time, viongozi, upitie kwa hao watu au viongozi wako na kola, Bishop, Canon, hawa wataambia nyinyi ukweli. These are men of God and they live with Christians every day. They know what the ground is saying. Kama unaogopa kwenda kwa raia, labda una kitu ya kuwapatia, pitia hapa kanisani, pate vicar, muulize watu wanasema nini, pate bishop, watu wanasema nini. You get informed so that you make the right decisions and you align yourself with the people, because at the end of it all, those are your bosses, those are your employers, and their say is final. And these bosses of ours are very brutal once in 5 years, because they carry out a forensic audit on your performance, and they are very unforgiving. Pale kwa debe hawa, hii watu si wazuri vile unaona wamekaa hapa. Ni wazuri sana wakikuchagua, but wakimalizana na wewe, unaendaga kwa laini siku ya uchaguzi, ukitaka kujua kama utaanguka ama utapita, unaangalia akina mama. Ukiona wameangalia chini, unajua wewe umeisha. Because women don't like hiding. Hawataki uongo. So anashindwa kukuangalia straight because anajua hakupigii kura. Sasa anaangalia chini. Wanaume watakuangalia macho ni macho na wakunyime kura. But the women, when you go to the line asubuhi, utajua kama umepita ama umeanguka ukiangalia kina mama.